Tufungue Biblia zetu. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 15. Tayari eh? Mm? Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 40. Tunakwenda kusoma Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari wake wa 40, anasema hivi: tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Paulo ni mtume, ama anasema alikuwa mtume wa Yesu Kristo, na nikisema ni mtume huko mbinguni bado hangali anaishi, kwa sababu Paulo tunaelewa historia jinsi Paulo alivyokuwa, sivyo eh? Kabla ya kuwa Paulo, Paulo aliitwa Sauli. Alipoitwa Sauli alikuwa mtu mwenye kiburi, mwenye kujivunia elimu, mtu mwenye kujivunia mahali alipolelewa, labda kutoka kwa familia iliyokuwa na hela na kujua Torati kwa viwango vikubwa. Lakini ashukuriwe Yesu Kristo kwa neema yake, ikamtokea Sauli katika njia ya kwenda Damaski, si ndio hivyo eh? Nuru ikamulikia kote kote, Sauli akachaguliwa na kuwa mtume wa mataifa. Sawa eh? Akatoka katika Sauli akaitwa Paulo. Na katika kitabu hiki ama Biblia hii aliandika na kufundisha, alikuwa alishabadilisha jina la kutoka kwenye Usauli na kuingia kwenye Paulo. Usauli ni maisha ya ujinga wa nani? Wa Paulo. Maisha ya ujinga wa Paulo inaitwa ni Sauli, na utakatifu unaitwa Paulo. Kwa hiyo alipokuwa anajivunia elimu bila kuwa na Yesu Kristo, alipokuwa anajivunia mamlaka na vitu vingine bila kuwa na Yesu Kristo, mbingu ilikuwa inaleta yeye ni nani? Mjinga siyojua. Lakini alipomulikiwa na nuru ya Yesu Kristo, Paulo akaitwa ni Paulo mtume wa Bwana Yesu Kristo kwa mataifa, si ndio hivyo eh? Sasa hapa anatuletea contest nzuri, yani mada nzuri ambayo tunaizungumzia leo na tutakayoizungumzia leo katika kipindi hiki cha kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kipindi takatifu, kipindi kinaongelea makubwa ya mbinguni. Na katika somo hili, yule mwenye akili aweke akili kwanza katika kunisikiliza kushinda vitu vingine vyote, kwa maana ni somo ambalo linakuja kumpatia mtu akili, uamsho na mtazamo wako wa kumwabudu Mungu, lakini kukupatia faraja ya kwamba hauchoki bure, hausumbuki bure kwa kumtumikia Yesu Kristo. Kuna nafasi na kuna thawabu ambayo Bwana Yesu Kristo anakuandalia. Tumesoma hapa, anasema kuna miili ya mbinguni na kuna miili ya duniani, si ndio hivyo? Akasema fahari hii ya ile ya mbinguni ni mbali na fahari ile ya duniani ni nini? Ni mbali. Ikiwa na maana fahari kuwa mbali niyo tofauti kati ya hiyo nini, ya hiyo miili. Niyo tofauti kati ya hiyo miili ya mbinguni na ya duniani. Tushuke mstari wake wa pili wa 41. Tuanze kushuka polepole, kuna mahali tutasimama kabisa. Anasema hivi: kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi Sawa, eh? Na fahari nyingine ya nyota, maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Bwana Yesu natukuzwe tena. Tuko na fahari moja ya jua, jua ni moja tu, si ndio hivyo eh? Hivyo ukitoka hapo nje ukiangalia mbinguni afu huko juu angani, alafu unatuletea habari hapa, jamani, muje huko nimeona jua, nimeona jua mbili ama jua mawili, iseme kama iko sawa kwa Kiswahili. Jua la kwanza liko mkono wangu wa kulia, jua langu la lingine mkono wa kushoto. Tunasema uongo, kwa sababu tuko na jua moja, fahari moja ya jua, na mwezi nao hivyo hivyo, lakini nyota tuko na nyota nyingi. Ukitoka usiku, hasa wakati wa giza, ukiangalia juu hivi utaona kuna nyota, mwangaza wao ni kubwa kabisa. Ukiona ni nyota kubwa, mwangaza wao unaonekana nyota kubwa hii, na zingine nyota naona mwangaza ndogo sana eh? Anasema kuna utofauti. Mwili wa duniani kuna utofauti na una utofauti na mwili wa mbinguni. Mwili wa mbinguni una tofauti na mwili wa duniani. Hata kwenye nyota angani tunapoziangalia kuna utofauti. Hii ni tafsiri ya kwanza. Nyota ni labda hizi za kawaida ambazo tunaziona, lakini nyota pia ni malaika. Hata katika uumbaji wa Mungu kuna malaika ambao kuna utofauti na malaika wengine. Tuko na malaika anaitwa Gabriel. Tunamuelewa Gabriel, very popular. Ndo malaika ambaye yuko very popular. Huyo malaika ni archangel. Eh? Tuko na malaika anaitwa Mikaeli. Huyo malaika ni archangel. Wote ni wa archangel, lakini department, idara za kutenda kazi tofauti. Unaona eh? Kuna wamalaika wengine huko mbinguni ambao hatujui majina yao, labda wanaweza wakawa ni wakubwa kushinda hata wa Gabrieli na Mikaeli, wakawa labda ni wakubwa, hatujui majina yao. Lakini pia mbinguni kuna malaika ambao ni wa kawaida tu, hawana cheo yoyote, lakini ni watakatifu na wana mamlaka na wana nguvu, wanamwamini Yesu Kristo. Sawa eh? Sasa malaika Gabrieli anaweza kasimama kama vile kiongozi wa message, si ndio hivyo eh? Anatumwa kwa sababu ya kuleta ujumbe. Akifika nyumbani kwako Gabriel, useme amina, nimebarikiwa. Alipofika kwa Zakaria baba yake Yohana, si ndio hivyo eh? Na yakatendeka ya kwamba utachukua mimba na uzee wote. Mke wako atachukua mimba na uzee wote, wewe Gabriel na nani Zakaria. Zakaria alizani labda ni mizaa bwana. Alizani labda mizaa, malaika akamwambia kwa sababu huko yaamini maneno yangu utakuwa bubu hadi mtoto azaliwe. Na ikawa ni wa baraka, lakini ukienda vibaya anaweza akakutwanga kidogo. Sasa akamfikia Mariamu. Mariamu akaambiliwa kwamba umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote. Ina maana malaika Gabriel, nani Mariamu kubarikiwa kuliko wanawake wote haina maana kushinda wanawake wote eh? Wanawake wote wamebarikiwa, si ndio hivyo eh? Lakini yeye amebarikiwa zaidi kuliko, aina ya kwamba wanawake wote waliomo duniani hawakubarikiwa. Walikuwa na baraka zao bwana, lakini wewe kuliko wote, yani umekuwa wa juu zaidi kuliko wengine waliobarikiwa. Angalia wakati Zakaria na anabisha alipata pigo ya kuwa bubu, lakini Mariamu alisema jambo hilo litakuwa hii ni salamu ya namna gani eh? Na jambo hili litawezekanaje na mimi sijajua mme, sijajua mwanamke yoyote, mwanaume yoyote. Kuna nusu ya mashaka hapo eh. Lakini yeye hakufanyiwa chochote, anabarikiwa kweli kweli. Huyu alikuwa kweli kweli ni haijui mambo ya mbinguni, lakini huyu Zakaria ni kuhani ni kuhani. Sasa malaika Gabrieli anamwangaza na wako, labda niseme ana watumishi wengine ama ana malaika wengine ambao wanaweza akachukua oda kutoka kwake kuliko yeye kuja, pia mwingine akatumwa kuleta habari ya neema kwako, lakini ni department ile ya habari inasimamiwa na Gabriel. Mikaeli na yeye anasimama mbinguni.
katika upande wa vita, na yeye ana wako na nguvu za kwake za hali ya juu. Kuna mwingine ambaye alikomboa Lucifer wa mbinguni. So unajua Lucifer aliasi eneo ya kuimba eh? Lazima kuwekwe mwingine pale. Labda Mungu alitengeneza mwingine wa haraka haraka pale ambaye alikuja kufunika CV yote ya Lucifer. Bwana Mungu ni wa ajabu bwana. Sasa Mikaeli anapokuja kwako, anakuja kwa ajili ya vita, kukomboa. Anasimama mpande wa vita, na hata wale wanajeshi aliokuwa nao, yeye kama hatakuja anaweza akachukua kikosi, analeta wawili watatu, nenda kwa mama wawili, anaomba vita, maombi ya vita yako pale, malaika watatu wanatumwa, wanakuja kupigana. Utofauti kati ya Yesu Kristo ni huu na malaika ni huu. Ya kwanza, wa malaika hawaabudiwi, sawa eh? Wakati wowote unapokuwa unatuma malaika na akaenda, huyo si malaika wa Yesu Kristo. Hatuwezi tukakomenti wa malaika ya kwamba na kutuma Gabrieli, na kutuma Mikaeli, na kutuma Rafaeli. Hauwezi ukaomba hivyo kamwe. Hatuna hiyo mamlaka kutuma malaika. Malaika ili atoke mbinguni, anatoka mbinguni alishakuwa na oda na jambo atakalokuja kulitenda hapa duniani. Wewe kama utaomba useme na kukemea wewe shetani katika jina la Yesu Kristo, na kuonyesha tofauti ni nani wa kutumwa, ni nani wa kuabudiwa, ni nani wa kuombwa, na yule unayemuomba anasimama katika eneo yake, anasema mwanangu anaomba kitu fulani, anaangazia malaika fulani kuja kutenda kulingana na matakwa ya mbinguni. Hatuabudu malaika, ijapokuwa ni wa archangels ambao wako na nguvu na power. Hatuwaabudu malaika, ni viumbe takatifu vya mbinguni, haviwezi vikaabudiwa hata siku moja. Ikiwa na maana kama malaika wa mbinguni hawezi akaabudiwa hata siku moja, na hata shetani malaika muasi hawezi akaabudiwa. Sasa hizo ndizo fahari Paulo anatuonyesha. Hiyo ndiyo fahari ambayo Paulo anataka kutuonyesha kati ya nyota na nyota, kati malaika na malaika pia kuna utofauti, kati ya mili na mili kuna utofauti. Sawa eh? Sikiliza mstari wake wa 42. Kadhalika na kiama ya watu upandwa katika uharibifu, ufufuliwa katika kutokuharibika. Kadhalika katika kiama ya wafu upandwa katika nini? Upandwa katika kuharibika, ufufuliwa katika nini? Kutokuharibika. 43. Upandwa katika aibu, ufufuliwa katika fahari. Upandwa katika udhaifu, ufufuliwa katika nguvu. Unasikiliza haya maneno? Kuna kiama itajia ulimwengu. So mnaelewa siku ya kiama, siku ya parapanda ambayo tunajifunza kuja kwa Yesu Kristo, si ndio hivyo? Kuna hiyo siku itakuja, itawajilia wanadamu. Last week tulisema ni siku ya maombolezo, ya masikitiko, ya shida. Leo tunaangalia wale waliokaa katika wito, wale waliosimama katika kumtumikia Mungu, kuenenda katika njia za haki za Kristo mtakatifu. Tunaambiliwa kadhalika katika kiama, upandwa katika kuharibika, ufufuliwa katika kutoharibika. Upandwa katika aibu, ufufuliwa katika kwa fahari. Upandwa katika madhaifu, ufufuliwa katika nguvu. Ni nini kinachopandwa na ni nini kinachofufuliwa, si ndio hivyo? Angalia jinsi unavyokuwa unalima. Ulipokuwa unalima kule kwetu Afrika, ulikuwa unabeba karanga, unaenda kupanda karanga au mahindi. Mnalima kwanza, mnalima kwanza, baadaye mnachukua mbegu ya mahindi ya karanga mnaweka kwenye mashamba, au mbegu ya pumpkin unaweka pale. Yale mambegu ya pumpkin unayaona eh? Unaweka pale. Mvua ya kwanza inanyesha, mkulima anasema alhamdulillah, asante Yesu Kristo, nashukuru mvua mimi kupanda tu na mvua kunyesha vitaota kabisa. Ya pili, ya tatu, kweli Unaona ile karanga, yale mahindi, ile pumpkin uliipanda inaanza kutoa sura ingine tofauti na ile uliyoipanda. Ulipanda mbegu, kinachofufuka ni kitu kilichokuwa hai kabisa. Lakini ili hicho kilicho hiyo pumpkin, hiyo karanga, hayo mahindi unayo yanayohota, ili yafikie sasa kumea mti huo ama matunda hilo, kwanza lile mbegu ambalo uliingiza katika mchanga ama katika ardhi lilipitia kwanza transformation ya kuoza. Ile mbegu inaoza, kama vile inaoza, inaoza, baadaye inaleta kitu kinachoitwa karanga. Tunavuna na tunaweza tukashiba. Mihindi tunavuna na tunakula tunashiba. Pumpkin tunavuna na tunapika tunakunywa tunashiba. Sawa eh? Kwanza kimoja kivuliwe, kimoja kioze, alafu kingine kifuke. Sasa mtume wetu Yesu nani Paulo anatuambia kuna kitakachopanda ili kizaliwe chenye kuwa na fahari. Ni nini kitakachopandwa? Ni mwili wa udongo. Huu mwili ambao tunauvunia, tunajivunia kila wakati tunaopanda. Wengine wanaweka makeup, wengine wanaweka makalio wazi, wengine wanavimbisha makalio, wengine wanapaka poda na vingine vingine na vingine vingine. Huu mwili ambao unasumbua ulimwengu huu lazima upandwe, lazima uoze. Angalia Paulo anavyotutengeneza njia ya kuingia mbinguni. Angalia hapo, lazima huu mwili upandwe katika udongo, urudi katika udongo, na ndipo litakapotimia andiko ya kwamba u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Akasema hivi, ndivyo akasema hivi 44, eh? Upandwa mwili wa asili kama nilivyokuambia, upandwa mwili wa asili, ufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Haleluya, haleluya! Mwamba Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya, haleluya! Hivyo hivyo unapandwa kwanza mwili huu wa asili. Mwili wa asili unaitwa tena mwili wa duniani, mwili wa udongo, mwili uharibikao. Nyumba, hekalu ndo mwili wa asili. Kwanza unapandwa nini? Mwili wa asili. Unafufuliwa mwili wa udongo, unafufuliwa mwili wa roho. Kwanza ndivyo ilivyoandikwa 44, hupandwa mwili wa asili, ufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa iko mwili ya asili, uelewe na mwili wa roho pia upo. Ndio Biblia inavyosema. Ikiwa uko mwili wa asili, uelewe na mwili wa rohoni pia upo. Nasema mwili wa asili unaitwa huu mwili wetu. Mwili wa asili unaitwa mwili wa duniani hii. Mwili wa asili unaitwa mwili uharibikao, ambao huo ndio Biblia inasema huu lazima kwanza upandwe, kwanza uingie katika ardhi. Na unapowekwa katika ardhi, huu mwili unakuwa decompose, unaanza kuoza, unaanza kunuka, unaanza kunuka, baadaye unapasuka tumbo, minofu yote inapotea, inabaki ni vimifupa tu, unapotea kabisa milele. Lakini siku ya kiyama sasa, parapanda itakapolia, anafufuliwa yule yule mtu aliyeokoka anakuja na mwili tofauti, sio ule uliozikwa, bali mwili tofauti unaoitwa mwili wa rohoni. Mwili tofauti unaoitwa mwili wa rohoni. Sasa 45. Kabla 45 anasema hivyo hivyo iko mwili wa duniani ndiyo, lakini pia mwili wa asili uko mwili wa asili, lakini uelewe ya kwamba na mwili wa roho upo. Mwili huu wa roho ambao tutapokea wakati ya parapanda upo, tutapokea kwa wale watakatifu waliokaa vizuri na Yesu Kristo na kutembea katika njia ya Bwana wao Yesu Kristo vizuri katika ulimwengu huu. 45 akasema ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza aitwaye Adamu, mtu wa kwanza aitwaye Adamu akawa nafsi hai. Akasema akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Kumbe katika ulimwengu huu tuko na waadamu wangapi? Waadamu wawili. Waadamu wangapi? Waadamu wawili. Adamu wa kwanza ilikuwaje kwake na ni nani? Adamu wa kwanza anaitwa Adamu ambaye alikuwa katika shamba ya Eden. Kisoma Mwanzo kwanza sura yake ya kwanza 25, 26, 20 hadi 27, hata hivyo hadi 28, utaona jinsi Mungu anaongea juu ya Adamu na jinsi alivyomuumba. Adamu wa kwanza aliwekwa katika shamba la Eden, na katika shamba la Eden akapewa nafasi ya kufanya kila anachotaka kukifanya, tofauti na kula tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Huyu ni Adamu. Maandiko mengine yakasema ya kwamba kama vile dhambi ilivyoingia katika ulimwengu kupitia mtu mmoja, kadhalika dhambi pia huondolewa katika ulimwengu kupitia mtu mmoja. Mtu mmoja aliingiza dhambi na ni Adamu wa kwanza. Mtu mwingine akaja akaondoa dhambi, ni Adamu wa pili. Wakati Adamu wa kwanza alipoasi kwa kula lile tunda, dunia ikachafuka, mamlaka na nguvu za Kristo zikapotea kwa wanadamu. Hofu ya mwanadamu ikawa mbali na Mungu wake, akawa mtoro, mwenye laana, mwenye maumivu, mwenye masikitiko, mwenye kulia, mwenye kusoroneka, mwanadamu mwenye kupotea asijua njia ya kurudi. Ndio maana Isaya 50 na ngapi? Isaya 53:6 yake ile akasema sisi sote kama kondoo tukipotea, kila mtu amegeukia njia, kila mtu amegeukia njia yake. Tulikuwa ni wakati tunapotea, ni wakati tunapotea, ndio wanavyosema sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Maovu hayo na kupotea kwa njia hizo ziliingizwa katika ulimwengu na mtu anayeitwa Adamu wa kwanza, tukawa mbali. Sasa akasema Adamu wa kwanza akawa nafsi iliyo hai. Wakati wa uumbaji, Mungu pale katika shamba la Eden alimpa pumzi, akawa nafsi iliyo hai, akawa anatembea, akawa anatembea, akawa anaongea na akawa anafanya kazi katika shamba la Eden. Lakini wakati alipowasi Adamu wa kwanza akawa mfu, mtenda dhambi huyo yote akawa mfu. Inahitaji ile ingie mbinguni, inahitaji kuwa na uhai tena, si ndio hivyo? Ule ambao ulipotea katika shamba la Eden urudi ndani yake ili apate kuweza kumuona Bwana. Akaja Adamu wa pili ambayo ni roho yenye kuuisha. Kuna roho ya kufisha ambayo ni shetani. Shetani anaweza kupatia milioni 500.
Shetani anaweza kukuweka kuwa maarufu. Shetani anaweza kufanya kuwa na kile kuandika vitabu na vikapendwa ulimwenguni, nakala zote ukatoa ukaprint nakala milioni na zote zikanunuliwa kwa dola 100 100, ukawa na milioni nyingi. Lakini shetani ni roho yenye kuisha. Lakini Adamu wa pili, kama tulivyosoma 45, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. Sawa eh? Sasa Adamu wa pili anaitwa roho yenye kuisha, yenye kupatia mtu uzima. Na anakuja kupatia mtu uzima kivipi? Kwa sababu mtu duniani alikuwa tayari ameshakufa. Sawa eh? Mtu amekufa kwa ugei, mtu amekufa kwa lesbian, mtu amekufa kwa kuolewa na dodoki, mtu amekufa kwa kuolewa na mwiko, mtu amekufa kwa kufanya mambo machafu ya ulimwengu, jambazi, mbakaji, lawiti, muongo, tapeli, zulumati, wote matendo ya kimwili yanakufa, yanafanya mtu kufa. Mtu anakufa kwa makeup, mtu anakufa kwa wigi, suruali kwa mwanamke, kucha feki, rangi juu kwenye kucha. Maovu yanaua watu, si ndio hivyo? Akaja sasa, kwa sababu Adamu alitenda mabaya ambayo ametuua hata leo, lazima kuje roho yenye kuisha. Hii roho yenye kuishi inayoitwa Adamu wa mwisho ni nani? Si ndio hivyo? Acha kwanza tuangalie katika kitabu cha Yohana sura yake ya Yohana sura yake ya 4 mstari wake wa 24 anasema hivi: Mungu ni roho. Unaona hapo? Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kumbe Adamu wa mwisho ni roho inayouisha. Tunaweza tukamwita tena ni nani? Mungu. Haleluya! Adamu wa mwisho ambaye ni roho yenye kuuisha, tunamwita jina lake ni nani? Ama title nyingine yake ni nani? Mungu. Anaingia kwa mtu mwenye kufa, mwenye hana uhai. Unaweza ukatembea hivi na kutuma mtu, lakini huna uhai kwa sababu huna Mungu. Unaweza ukajisifu una elimu, una PhD, unasoma lawyer ni nini, lakini una uhai ndani yako, umekufa. Wahitaji roho yenye kuisha ambayo ni Adamu wa mwisho. Na Adamu wa mwisho tena title nyingine anaitwa Mungu, ambaye sasa Mungu ana kategori ya kuabudiwa. Anahitaji, anasema mimi ni roho, nahitaji kuabudiwa na wale ambao nimeshawapatia uhai, ambao wamekataa dunia, ambao wameacha yote, wananiabudu na mimi katika roho na wananiabudu katika kweli. Tuangalie Adamu wa pili matendo yake. Hata kwanza katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza tuone kazi yake ya kuuisha. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 anasema hivi. Sawa eh? Anasema hivi, yeye alituokoa katika nguvu za giza. Adamu wa mwisho ambaye ni roho alifanya nini? Alituokoa kutoka katika nguvu za giza. Na katika nguvu za giza ndiyo hapo mwanadamu anakuwa ni mfu, si ndio hivyo? Katika vifungo vya shetani, katika mawazo ya ngono ya kishetani, ndio hapo mwanadamu anakuwa ni mfu. Kristo ambaye ni roho yenye kuuisha ikaja kuchukua wale wake wote. Ikaja kufanya nini? Kuchukua, kuokoa watu, kureconcile the world, kuukomboa ulimwengu kwa nguvu zake yeye mwenyewe, kuhamisha wataka ukubali kweli, watoke katika nguvu za giza, kuhamisha wataka kubali jina lake, watoke katika nguvu za giza. Anasema nini hapa? Naye alituokoa.
Ndio hivyo. Naye alifanya ni alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sema amena. Hiyo roho yenye kuisha, Adamu wa mwisho, inaochukua mtenda dhambi na kumtoa katika nguvu za giza na kumhamisha katika ufalme wa mbinguni na kumpatia uzima tena na kumfanya aweze kutembea na Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya! Unaona Adamu wa mwisho, dhambi ililetwa na Adamu wa kwanza. Yeye anakuja kutokomeza dhambi, kuiharibu dhambi, kufungua waliofungwa. Adamu wa kwanza. Sikiliza hapa katika kitabu cha Luka sura ya 4. Luka sura ya 4. Luka sura ya 4. Tukisoma Luka sura ya 4 hapa na imani tunaweza tukaona Adamu wa kwanza anavyosema hapa. Adamu wa mwisho anasema hivi, sikiliza hapa. Roho wa Bwana yu juu yangu. Ya 4:18. Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, kuwaacha huru samani kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo kazi ya Adamu wa mwisho, roho yenye kuuisha, kupatia mtu uzima, kufungua waliofungwa, kuhubiria watu habari njema. Ndio hapo tunafunguliwa, ndio hapo tunahamishwa kutoka katika nguvu za giza na kukaa katika ufalme wa pendo la mwana wake. Sasa tuko katika Wakorinto ambayo ni Wakorinto 45. Ndivyo ilivyokuwa, eh? Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Sasa 46. Lakini autangulie ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye uja ule wa roho. Anaturudisha tena kwa mwili, tujue jinsi gani Mungu anavyotenda kazi na mwili na miili yetu. Anasema autangulie ule wa roho, bali utangulia kwanza wa asili. Na tunasema wa asili ni wa asili, unaitwa mwili huu unaitwa mwili wa asili, unaitwa tena mwili wa mwanadamu, unaitwa mwili wa udongo, unaitwa mwili wa duniani, unaitwa mwili hekalu takatifu la Roho Mtakatifu. Hiki sawa eh? Katika kiama huu ndo unatangulia kuoza kwanza. Sawa eh? Kisha unakuja ule wa rohoni, ndio maana yake. Yaani hautaanza kuvaa mwili wa rohoni wakati ungali na mwili huu. Kwanza huu uvuliwe, uvae mwili mwingine. Huu uvuliwe, uvae mwili mwingine. Ukijua haya, utaona kupamba mwili wako ni bure. Unajisumbua kwa vitu vya kupita. 47. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Mtu wa pili anaitwa nani? Mtu wa kwanza tena anaitwa mtu wa udongo, ambao ni mwili huu. Mtu wa kwanza ni mwili huu, mtu wa udongo ni mwili huu, mtu wa mwili wa asili ni mwili huu, mwili wa udongo ni mwili huu, mwili wa duniani ni mwili huu. Hekalu la Roho Mtakatifu ni mwili huu. Sawa eh? Ametoka huyo ndo mtu wa kwanza ambaye asilia yake na kwao ni katika ardhi. Katika ardhi ndipo alipotwaliwa huko. Lakini asilia ya mtu wa mbinguni, yaani mtu wa roho, mtu roho, asili yake ni wapi? Mbinguni. Mtu roho, hapo tunaongelea nafsi ya mtu. Anasema roho, lakini nafsi, spirit ya mtu inatoka wapi? Mbinguni. Mwili unatoka wapi? Udongoni, unaundwa na mwanamke. Mwili mwanamke ndio unaunda hapo tu, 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 tu. Damu inatoka kwa mwanaume, mtoto ameonekana, nafsi inakuja kuingia.
Sawa eh? Unatoka mbinguni mtu wa pili, na wa kwanza anatoka katika udongo. Sasa angalia mstari wa pili. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo wa mbinguni. Sikiliza hayo vizuri. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo wa mbinguni, ndivyo alivyo yeye wa mbinguni. Yaani mbinguni kuna mmoja, sawa eh? Ambaye atachukua, ambao hao wa mbinguni watachukua nani sura yake. Waangalie hapo vizuri, soma vizuri. Kama walivyo wa udongo ndivyo alivyo nani wa udongo, si ndio hivyo? Ni 40. Kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo walio wa udongo. Ina maana watu nani, twende B yake anasema ndivyo walivyo wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo wa mbinguni, ndivyo walio wa mbinguni. Unaona hapo eh? Mungu amekuumba. Sikiliza hapo sasa. Baada ya Yesu Kristo kukuumba, amekupatia nafsi yako, amekupatia na mwili wako, sawa eh? Nafsi, mwili ukawa mtu unaoonekana. Kusema ukweli, nafsi haiwezi kaishi katika ulimwengu huu, maana nafsi ni ya wapi? Ni ya rohoni. Inahitaji cover, mfuniko ambao ni mwili wa udongo, upate kuwa na connection na mambo ya udongo na mambo ya udongo, kama kugusa hivi, kusoma hivi, ni mwili unagusa, unafanya hivyo. Sasa nafsi imekuja kutoka mbinguni, imekuja kuchukua picha ya wewe hapa. Kama vile ukiona nafsi yangu utaniona, utasema nimekutana Joeli kweli. Sio shawa, unaweza ukaota mtu, nimeona mtu kwenye ndoto, umemuota na unamuona sura yake ndio huyu, lakini yeye anapiga usingizi hapo, namuona ni huyu hapo tena. Ina maana kinachosafiri si huu mwili, kinachosafiri katika ndoto ni nafsi, na utakavyomuona utaona ni yule yule, na kuongea kule kule, kucheka kule kule, hakuna tofauti, hakuna tofauti. Mungu amekuleta duniani kama mbinguni, kitu kilichokuwa safi na kuja kukaa hapa duniani, lakini baadaye ukachukua picha, mwonekano, maumbile, tabia ya udongo, umeinajisi nafsi yako, sawa eh? Katika matendo hayo, kama alivyo huyu wa udongo, na wewe nafsi yako hata kama umetoka mbinguni, ndivyo utakavyokuwa wa udongo, unaribu mwili wako. Ndio maana ukiona watu wanakufa, mtu anafufuka akiwa na dhambi, anakuwa ananuka. Yuko na mwili lakini uliohoza kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Yuko na mwili lakini ulioharibika kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Sasa nafsi inachukua hiyo huo muonekano, hiyo kuharibika, kwa sababu imefuatana na tabia za ulimwengu na mambo ya ulimwengu. Kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo alivyo wa mbinguni. Umeletwa duniani, umejiweka kuwa mtakatifu, umesema mimi sitatembea katika njia zote za kishetani, sawa eh? Nafsi ikawa safi na hata mwili wako ukawa safi, hata kama utaharibika, sawa eh? Unajitenga ukawa mtakatifu. Baadaye umekufa, utachukua muonekano wa tabia zile za Kristo za kuweza kukuingiza wapi? Mbinguni. Sura, picha, muonekano, tabia, characters za Yesu Kristo zitaonekana. 49. Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Ndivyo ambavyo nimetoka kusema hapa. Sasa sikiliza maonyo ya Sauli. Akasema hivi, ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu. Unasikiliza hapa, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Unaona hapo eh? Ushauri wa Paulo anaanza kutuambia jinsi ya kuingia mbinguni. Ni wanani wataingia, ni mwili gani utaingia na mwili gani ambao hutaweza kuingia.
Na vizuizi vingapi ambavyo vinaweza kukufanya usiingie na vitu vingapi ambavyo vinaweza kukufanya uingie? Kwanza nyama na mwili. Anaongelea nyama na damu, anaongelea mwili huu wa udongo, si ndivyo? Hautaweza kuingia wapi? Mbinguni. Ikiwa pia na maana mtu wa matendo ya mwilini ambaye anaongozwa na nyama na damu, si ndio hivyo? Hataweza kuingia mbinguni hata afunge la namna gani. Kwa maana vile unavyochukua picha ya udongo na kuishi maisha ya udongo, unaharibu na hata na nafsi yako pia. Lolote unalolifanya kwa mwili wako inaleta unajisi kwa nafsi yako. Ndio maana nafsi yako inachukua tabia ya udongo. Hata kifo kitoka kwa mwili wako unakuwa umeoza, unanuka, una minyoo, umeharibika, kwa maana uko katika uharibifu. Nyama na damu havitaingia mbinguni. Hivi mtu akisema ya kwamba hewa nikaingia mbinguni, Mungu alikuja kunichukua hivi tu, nikapanda hivi nilivyo tu. Eh? No, no, no. No, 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 havipo. Ndani ya Biblia kuingia mbinguni na mwili huu havipo. Yaani nikifundisha ya kwamba mwili wangu unaweza ukaingia mbinguni, ina maana namweka Yesu Kristo kuwa muongo, kusema ya kwamba hakufanya mambo yote kuwa mapya, si ndio hivyo eh? Ina maana nikiingia mbinguni na mwili huu nitaingia na feelings za mwili, si ndio hivyo? Nitatamani pale dada fulani ambaye alishinda dunia yuko mbinguni anawaka, anasema wow, ona huyo dada. Nitatamani, nitaanza kusema dada I love you. Nitaanza kumwambia Mungu mimi nasikia njaa. Nitaanza kutaka kukaa mahali fulani na malaika fulani na kuanza kuteta malaika mwingine. Eh? Kama ni mwanamke anaenda na mwili huu na yeye anaanza kusema Gabrieli wangu, mniachie Gabrieli wangu jamani nampenda. Avipo. Mungu amesema tazama nimeyafanya mambo yote kuwa mapya. Andika haya ya kwamba ni amina, yani ni kweli. Mwili utavuliwa, matendo machafu yatavuliwa. Ukiwa ni mtakatifu, hiki kimwili kinatoka kitaoza, lakini utafufuka kwa mwili mwingine wa utukufu. Mwingine akisema hivi, hata angalia mfano, Yesu Kristo alifanya mambo yote kwa mfano. Alipofufuka, uliona alifufuka na mwili wa damu. Mwili wa damu ulikuwa limited, ulikuwa uwezo kupita ukuta, ulikuwa ili afike kwa nyumba ndani ya nyumba ya Lazaro agonge, jamani, fungueni mlango huko, Mariamu, Martha, vipi huko, umeshapika chakula nini? Fungua, fungua. Lakini alipofufuka, wanafunzi wako katika kusikitika na kujiuliza maswali, yeye anasimama katikati pale anasema, kwa nini mnafadhaika mioyoni mwenu? Niangalieni mtazame. Na unaona, anaanza kuwaambia katikati wanafunzi kuona vile, hii ni roho hii. Ipapaseni, papaseni muone ya kuwa roho ana mifupa na mwili kama nilivyo mimi. Anawaambia kweli. Kawaambia nipatie mkate, akapewa samaki pala kala. Unaona, Ameshabadilika. Muonekano ni Yesu yule yule, makovu yale yale, lakini mwili uliobadilika si wa damu tena. Si wa damu tena, ni mwili wa utukufu. Ameshabadilika kabisa. Na ndivyo sisi tutakavyolala na kufufuka. Hii miili yetu ambayo inafanya watu wahangaikie huku na kule, kwenda machina kuhumisha makali. Wengine wa China wanatoka China kuja Australia. Ndio hivyo wanawake wanachanganyikiwa. Wamoja wanatoka Australia kwenda China kuvimbishwa makalio. Unawauliza kwa nini mnaenda China kuvimbishwa makalio na hapa wafundi wapo wanasema hapa wako too expensive. Afadhali waende wapi? China. China wanaulizwa, sisi ninyi mnatoka China kwenda Australia kuvimbisha makalio kwa nini? Akasema wa hapa wako very cheap, wako hawafanyi kazi vizuri. Afadhali ulipe vizuri pesa nyingi kama wanakutengenezea makalio mazuri, si ndio hivyo eh? Watu ndio wanafanya exchange, kila watu hawariziki na mahali. Chochote wanachokihangaikia kimwili ambacho kitaoza. Chochote ambacho wanakihangaikia kimwili ambacho kitaoza. Na shetani anajua siri ya mwili huu na anajua andiko ili ya kwamba mwili utaoza. Ndio maana anapoita mtumishi wake shetani, hata ruhusa akupatie hizi siri ya kwamba usihangaikie mwili wako ili uhangaikie ufalme wa mbinguni. Shetani hata kwambia hivyo, hata kupatia majuisi ndani ya kanisa, hata mtacheza mipira ndani ya kanisa, mtavaa mawigi ndani ya kanisa, na pojali ni pesa, sadaka, umaarufu, wingi, tujaa wengi ndani ya kanisa. Ndio kazi ya kanisa za shetani, kupotosha watoto wa Mungu.
Havitaingia mbinguni vimwili ambavyo mnahangaikia. Unahangaikia kitu cha kufa baadaye na nafsi yako iko hatarini. Unaenda kuzimu na unaona na unaangalia, unajiona wewe mwenyewe unaenda kuzimu. Wakati wowote unakwenda kununua ki plastiki itakufanya nao mapenzi. Ina wakati hii, wakati huu, wakati wewe una enjoy na kiplastiki kufanya nacho mapenzi, na roho yako, nafsi yako vinapiga hatua kule kushuka shuka kuzimu, kushuka shuka kuzimu, kushuka shuka kuzimu. Unaona mtu yuko duniani lakini nafsi yake inaendelea endelea kushuka. Kuna nafsi inayopanda hivi. Anashuka shuka tu. Kile inapokucha kukicha leo anashuka. Kukicha kesho anashuka. Kesho ingine mtu anashuka, mtu hapandi, yani unatetemeka tetemeka na dhambi zinakusumbua. Unaongeza ongeza. Mwili huu unaokusumbua mwisho wake katika vumbi, hautafika hata kuzimu ndani ya moto. No, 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 no. Hautafika. Unaishia hapa tu. Auingie katika ulimwengu wa roho. Unaoza. Lakini wanadamu wamewekea akili kutengenezea hivi vitu. Yuko radhi asiende kanisani apate pesa, hanunue gari, hanunue hiki, hanunue hiki, afanye hiki, tumbo avae, ale chakula cha ajabu, apigwe picha hivi, mimi, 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 lakini nafsi inaumia. Malaika wanapokutazama kwa mbali wanasema ole, ole. Mashetani wanasema tumempata, tumempata, na huko wanasema nabii wa uongo. Naingia kwa nabii. Kwenda kwa nabii ni sawa kama unaenda kwa nabii wa Mungu anayekutahadharisha kwa ajili ya nafsi yako. Lakini kama unaenda tu kwa sababu ni I feel so good, nikienda pale natetemeka tetemeka na anguka anguka, unahangaikia huu mwili huu. Mbingu itakukana siku ya baadaye. 51 anasema nini? Angalieni nawaambia ninyi siri. Sikilizeni siri. Hatutalala sote, lakini sote tutabadilika. Hatutafanya nini? Hatutalala sote, lakini tutafanya nini? Sote tutabadilika. Waliokufa watabadilika, na sisi tulio hai tutafanya nini? Tutabadilika. Kubadilika hapo ni kuchukua new form, new appearance. Yaani niko hivi na mwili huu na parapanda inalia na mimi nahubiri hapa. Kiki kimwili utaona kinadondoka kabisa. Na baki naingia mbinguni na mwili mpya. Ama kinageuzwa kwa kuyoyama kama mavumbi hapo, unaona ni mavumbi yanashuka shuka tu, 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 ni mavumbi tu. Baadaye ni mwili ule wa mbinguni unaoruhusiwa kwenda kumuona bwana harusi. Sasa wakati wa parapanda inalia. Parapanda inalia, puu, inataja labda majina ya wote waliokufa. Mtu wa kwanza kufa duniani alikuwa Abeli? Abeli anasikia sauti yako, Abeli. Abeli anasema nimeitwa mimi, nimeitwa mahali fulani, kuna mtu ananiita. Anafufuka. Mwingine anafufuka, mwingine anafufuka, mwingine anafufuka, mwingine. Na sisi tunabatilika na wao wanabatilika. Hakuna atakayetangulia mwenzake ya kwamba ninyi mmekufa mapema basi kutaniweni huko. Wanakuja duniani hapa na wataonekana. Yesu alifanya yote mfano. Alipofufuka, watakatifu wale ambao walikwenda kuwafungua kuzimu walionekana, makaburi yao yalifunguka na watu wakawa wanaona. Mtakatifu, mtu fulani, mtu fulani huyu. Bahati nzuri watakaoona hao wataonwa na watakatifu wenzao. Wale vipofu wa dunia watakuwa wanajua siri. Kisha baadaye sisi tuliye hai na wenzetu waliolala ndo tunanyakuliwa na kwenda kumwona Bwana wetu. Hiyo siku itakuwa ni shangwe, furaha ya hali ya juu.
Kutakuwa furaha isiyo elezeka kuonana paradiso, ndugu wote katika Bwana. Tutavikwa kanzu nyeupe tukiruka mbele ya mfalme. Furaha hiyo ya milele haitaondoshwa milele.
Hatuende mbali. Unaona, nataka nikuonyeshe wimbo. Haleluya Bwana. Itakuwa furaha ya namna gani kuona babu yako aliyokufa katika Kristo. Unamuona na yeye anasema, babu na wewe umeshinda, nimeshinda. Twende zetu nyumbani. Twende zetu nyumbani, tunafanya nini tena? Huko furaha, miziki inayoimbwa na malaika Bwana.
Gita za malaika, keyboard za malaika, drum za malaika, saxophone za malaika, instrumenti zote za muziki zinapigwa na malaika, waimbaji wa hali ya juu wakiimba wimbo na gusa nafsi ya mtu, huku unaimba milele yote na Bwana wako yote. Hatutafanya nini? Hatutalala sote wakati atakapokuja Mungu. Hapana, hii ni siri. Siri ya kanisa ijue ile ya kwamba hatutalala sote, lakini tutafanya nini? Tutabadilika sote. Waliolala watabadilika, watakuja na new appearance, na sisi tuliye hai tutabadilika tukija na new appearance, alafu tunakuwa na mwili wa utukufu kama alivyo ndivyo tutakavyokuwa. Tunachukua picha ya yeye aliye wapi? Aliye mbinguni. Kama anawaka kama jua, na sisi tutakuwa kama jua. Kama anawaka kama nyota, na sisi tunawaka kama nyota. Kama anawaka kama moto, na sisi tunawaka kama moto. Mwangaza wa hali ya juu, huku tukisifu Bwana wetu siku hiyo. Itakuwa ni furaha ya milele mwanadamu ambaye hajawahi kuona. Itakuwa ni amani ya milele ambayo mwanadamu hajawahi kuona. Itakuwa ni upendo wa ajabu ambayo mwanadamu hajawahi kuona. Siku hiyo inakuja kwa ulimwengu. Wale watakaojiandaa ndio watakaoweza kumwona Bwana wao, lakini wale watembeao katika giza hawataona siku hiyo. Itakuwa ni masikitiko yao, ziki itawatwanga hapa duniani. Haleluya, haleluya! Ziki itawatwanga, lakini wale watakatifu waendao kwa Bwana wataingia mbinguni, watacheza muziki wa mbinguni, tukiona Bwana wetu katika kiti chake cha enzi, tukiimba pamoja na yeye akitushangilia pamoja, tutaruka. Geuka, dunia inapita, mwili huu unapita wa udongo. Geuka, tazamia Yesu Kristo peke yake. Haleluya Bwana, samehe ulimwengu. Haleluya. Sikiliza huyu Paulo anavyosema 42, anasema kwa dakika moja, 52, eh? 52 anasema kwa dakika moja kufumba na kufumbua wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Wafu watafufuliwa wakiwa na uharibifu? No, walio hai watabadilika, watakuwa na uharibifu. Yani wanaondoa uharibifu mwili huu, wanakuwa na mwili mwingine usiokuwa na uharibifu. Tutanyakuliwa pamoja, wafu tutawaona, wandugu rafiki waliokufa katika Kristo, waliotangulia mbele za haki. Tutaona malaika wa Gabrieli, wa Mikaeli na wengine wa mbinguni. Tutasema nao na habari za utukufu wa ufalme wa Mungu. Tutatembea katika njia za kweli za mbinguni, utalii wa mbinguni, tutaonyeshwa makuu ya Mungu wetu. Hapa tunapita tu, sisi tu wapitaji tu, hapa tunapita tu, lakini tunako kwetu, kwetu, kwetu ni mbinguni. Kwetu ni mbinguni. Tokeni katika mtazamo wa dunia, tutaingia humo sisi. Mbinguni ndo kwetu. Wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu. Hakuna atakayekuwa na uharibifu anayempenda Yesu Kristo. Hayupo, hayupo atakayeonja uharibifu. Uharibifu ni laana, uharibifu ni mikosi, uharibifu ni mikosi, laana ya hali ya juu. Kuonekana una uharibifu ina maana umekatiliwa, umetupwa mbali na Yesu wako, unaingia katika mauti ya pili. Ujue habari hii ambayo tunaongelea leo, kwa sababu ya makeup, kwa sababu ya dunia, unaonekana mwenye kuwa na uharibifu. Hutaweza kumuona Bwana wako, hutaweza kumuona Bwana wako. Parapanda ya mwisho italia, sauti ya malaika mkuu. Malaika mkuu ni Kristo. Haleluya! Sikiliza hapa. Haleluya Bwana. Akasema hivi ya kwamba 45, 55 na 3, maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na nao huu wa kufa uvae kutokufa. Unaona eh? Mwili huu wa udongo tena unaitwa mwili uharibikao, mwili wa kufa ndio ni kitu kimoja, uvae kutokuharibika, yani kuwe changement, kuwe changement ya kwamba natoka katika cha kuharibika naingia kwa kutokuharibika, natoka kwa kutokufa, kwa kufa naingia kwa kutokufa. Hakutakuwa kifo tena. Ndio maana Isaya 25, Isaya 25 mstari wake wa 8, anasema mambo mazuri.
Ndio maana Isaya 25 anasema hivi, mstari wake wa 8 mstari 9 anasema hivi, amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote. Maana Bwana amenena hayo. Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliye mngoja hatusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliye mngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Haleluya, haleluya! Na tushangilie wokovu wa Yesu Kristo siku hiyo. Itakuwa ni siku ya furaha, sio siku ya malalamiko, sio siku ya kuhuzunika, sio siku ya kulia, ni siku ya kushangilia nguvu, ukuu wa Mungu wetu aliyetuumba aitwaye Yesu Kristo. Geuka ulimwengu, geuka ulimwengu, geuka dunia yote, wanadamu, geuka. Twende tukasema huyu ndio Mungu tuliyemsubiri kwa muda mrefu. Japokuwa tulinyanyaswa na ulimwengu, tulichekwa na dunia, tulidharauliwa sisi. Shangilieni wokovu wa Bwana aliyowapatia. Shangilieni utukufu wa Mungu aliyotupatia. Tutaruka na kunesa, tutakuwa wenye akili, wenye kifahari hiyo siku. Na wale waliosifika kwa dunia, kwa ulimwengu, wataweza kusimama siku hiyo. Watatembea katika giza na njia yenye miiba na misoneko na vilio, kwa sababu wamekataa mtakatifu leo. Haleluya! Ni mwaminifu Kristo, ni mwaminifu, amemeza mauti. Ndio hapa anasema huyo Paulo huyo, maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao, na sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Ndivyo Biblia inasema. Sasa sikiliza hapa vizuri, sikiliza hapa vizuri. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika. Sikiliza hapa vizuri, kuna maneno ya Yesu Kristo. Huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa. Hapo, haleluya, haleluya, Mungu wa maajabu ni Yesu Kristo. Sikiliza hapa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Na tumesoma katika Isaya 28, 25, 8 anasema Bwana amemeza mauti. Ila andiko litatimia hapa ya kwamba mauti imemezwa kwa kushinda. Watakaosema au ni wanani? Wale walioshinda. Sisi tulioshinda dunia, tuliambia mauti hautatuweza. Wapi? Sikiliza hapa, tunaanza kuambia mauti. Unajua mauti? Yule ziwa la moto ndio mauti inaongelewa hapa. Kwa maana nikaona wafu wakatupwa katika lile ziwa la mauti, na hii ndiyo mauti ya pili. Wametupa katika ziwa la moto, na hii ndiyo mauti ya pili. Sasa wale wa Yesu Kristo walioingia mbinguni wataanza kuambia mauti. Andiko litatimia lilivyosema mauti imemezwa kwa kushinda. Mauti imemezwa kwa kushinda, na tukaanza kuambia kuwapi mauti kushinda kwako? Wapi mauti uchungu wako? Tunauliza hizo swali kwa nani? Kwa mauti, kwa sababu tumeshinda. Wale walioomboleza, waliokataa Yesu hawawezi wakauliza mauti hii swali. Hii ni swali ya kiburi mbele ya ziwa la moto. Tumeshinda shetani, tumeshinda ulimwengu, tumeshinda moto, tumeshinda mapepo. Yesu Kristo ndiyo mwamba, ni yeye peke yake awezaye haya mambo, kumpenda yeye. Sikilizeni haya maneno ya matakatifu 56 hadi 58 inasema hivi: uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu siyo bure katika Bwana. Himizo kutoka Bwana. Mahangaiko, matusi, kunyanyaswa na ulimwengu, taabu ya kuja kila siku kuhubiri, kuhubiriwa, kuimba kwa ajili ya Yesu Kristo. Hii taabu hii si bure, kuna kupokea mbinguni.
Tutapokea, tutaishi tena, tutaimba, tutaruka, na Bwana wetu Yesu Kristo atakuwa pamoja na sisi. Twakushukuru.